Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 2 kwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhakikisha kibali cha kuruhusu meli ya New MV Victoria kinapatikana ili ianze kufanya kazi mara moja. Majaliwa ametoa agizo hilo Agosti 9 baada ya kutembelea na kukagua miradi minne ya ukarabati wa meli ya MV Victoria, Butiama, ujenzi wa chelezo na meli mpya ambayo kwa pamoja itagharimu shilingi bilioni 152 katika bandari ya Mwanza Kusini.
Bora na usalama wake, kutoa kibali sasa. Na mimi nimemwagiza katibu mkuu hicho kibali kama ni cha kuandika, nawapa siku 2 tu. Leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu kipatikane, Jumanne shirika la meli lianze kutoa ratiba ya lini meli itaanza safari. Na hiyo ratiba wala isichukue siku nyingi. Na mkurugenzi wa shirika la meli ukimwakilisha katibu mkuu, tukuone hadharani ukitangaza ratiba. Watu wana hamu ya kupanda meli yetu na ianze kazi, kwa sababu ishakamilika na sasa iko tayari kwa safari. Tunataka wiki ijayo meli ianze kazi. Kwa sababu tukiweka hapo tunapata hasara tu. Imeshakamilika hiyo, ilishakwenda Kagera na kurudi. Sasa kibali kile ni uchunguzi uliofanywa, ukaguzi wote na umekamilika. Sasa wataalamu watasema safi, na watuambia siku hizi hapa kama nilivyoeleza, basi kila kitu kiwe tayari na ratiba itolewe, watu waanze kujipanga ili biashara zifanywe, abiria wasafiri. Tena huko naona kuna vitanda kabisa, wasafiri wakiwa wamelala kabisa, hakuna shida. Kwa hiyo meli yetu namba 1 imekamilika.
Naye katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Leonard Chamriho amesema tayari mdhibiti ameshamaliza kazi ya ukaguzi na kilichobaki ni taratibu za ofisini.
Ametukumbusha vile vile kwamba meli zilifanyiwa majaribio, lakini alikuwa hawafahamu kinachoendelea mpaka sasa. Tulimweleza kwamba baada ya majaribio hatua zilizokuwa zinaendelea ni za ukaguzi ambazo zimefanyika vizuri sana na zimefanyika kwa muda unaotakiwa kulingana na matakwa ya hao wadhibiti. Na siku ya mwisho tumekuwa na mdhibiti hapa ni jana Jumamosi, baada ya kukaa hapa, na ametuambia kwamba yale mapungufu yote ambayo ameyaona yamekamilika, na kwa sababu hiyo ilikuwa ni kazi ya field ya huku site, sasa wanakwenda kumalizia kazi za ofisini ambazo zitakuwa tayari mapema wiki ijayo. Kwa hiyo hakuna ukwamaji wowote wa vibali au vinginevyo, isipokuwa kazi ya uwanjani imekamilika na sasa hivi wanakwenda kumalizia kazi za ofisini ili watoe cheti wanaita certificate of seaworthy ili meli zianze kuanza kazi.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamisi amesema baada ya kutolewa kibali watapanga ratiba za kuanza safari za meli hiyo.
Hicho kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa agizo tuanze safari wiki ijayo. Kwa hiyo wiki ijayo nitawaita waandishi wa habari tuzungumze lini tunaanza rasmi safari zetu.
Meli ya New MV Victoria yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 ilianza kufanyiwa ukarabati mwaka 2019 kwa gharama ya shilingi bilioni 22. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Johari Shani, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.